Lakini katika ile hali ya kuongea matusi alishusha ile hadhi yake, alipaka matope ile ofisi yake, haijakuwa poa. La pili, nilikuwa naomba kama angenisikia saa hizi nimwambie apunguze hiyo matusi, aachane mambo ya matusi. Hapo si mahali tunaelekea. La pili, nilikuwa nataka nimwambie ule bibi yake wa kwanza Rigathigachagua, hata kama tulifanyiwa divorcement, wewe ridhika nayo. Alifukuzwa. Lakini sasa kama alifukuzwa na hajakubali kuacha bwana yake, si apige kelele kwa mbali. Aache kupiga kelele mpaka mlango, kwa sababu bibi mwingine aliletwa na anachapa kazi. Si ni kweli? So ile kitu namsumbua Gachagua ni ile alinyang'anywa nyama kwa mdomo, hiyo ndio inamsumbua. So mambo ya matusi haisaidii. Hiyo sitaongelea. Ya Winnie nataka niseme, kuna mtu alikuwa amesema hapa Winnie bado ni mdogo kwa siasa. Winnie, Sifuna, Matiang'i, huwa mimi nasemanga hao watu wako kwa adolescent kwa siasa. Unajua mtu akiwa kwa adolescent kwa siasa, kuna vitu mingi anafaa kulearn. La kwanza lazima kuwa na experience kwa siasa. Winnie hajakuwa na experience. Sifuna hajakuwa na experience. Hata huyo Matiang'i hajakuwa na experience. Kusema ukweli. Amepata si experience wapi? Yeye ako na experience kwa kufanya kazi, lakini siasa hajakuwa na experience. So lazima aingie kwa experience kwanza kama anataka kuwa rais. La mwisho, mpende msipende, serikali washajipanga. 2027 sisi tunaenda kuapisha Samoei. Hatutaki kujua tunaapishia wapi. Hatutaki kujua tunaapishia wapi. Hata kama ni Sugoi. Hata kama ni Sugoi ataapishwa. Ndio nimemaliza.
Pea ule kwanza, we pea huyo.